Mwanzo nawashukuruni sana maaskari wetu wa Pande kwa kuweza kujitoa. Hakika mmefanya jambo la thamani sana kwetu. Kwa niaba ya watoto, watoto hawa sio kwamba wao hawafahamu kwamba wao wako mahala gani. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, jambo la kwanza kabisa alimfahamisha ufahamu. Kwa hiyo watoto walio katika makao ya watoto wanajua kama sisi tuko hapa kwa sababu sisi jamii haituhitaji. Si wote katika makao hii kwamba labda hawana mashangazi, hawana baba wadogo, hawana mama wadogo, wapo, lakini watoto hawa wametupwa na kusahaulika kijamii. Kwa hiyo kuja kwenu mmethamini sana. Na pia vile vile nimeona mmebeba chakula kuwaletea watoto hawa. Ndugu zangu, chakula ni sehemu ya kushusha ghadhabu za mwanadamu. Napenda kuwaasa ndugu zangu, kuna zoezi la watu wabaya wanatupa watoto, na eneo la hili ni eneo la kina mama. Ndugu zangu askari, nyinyi bado ni Watanzania, nyinyi ni wanadamu, mnazaa. Huenda ikawa ndani yenu wako watu wabaya wanatupa watoto, watu hawataki kulea, watu hawataki kuwajibika. Jambo hili na mimi binafsi kama mkurugenzi wa NGO nasema na laani kabisa mambo haya, na laani ukatili dhidi ya watoto. Kwa kweli bila kuweza kuthamini mtoto tutaliangamiza taifa hili.
Tupo hapa siku ya leo kuadhimisha siku ya wanawake duniani, kushirikiana na wanawake wa kijiji jirani kuweza kutoa misaada katika kituo cha kulelea watoto yatima kinachoitwa Good Will Home. Hii ni kazi ambayo tunaifanya kila siku ya mwanamke duniani, kutoa misaada kama hii, kushirikiana na wananchi katika kuendeleza vituo vyetu vya watoto wenye mahitajio. Katika siku ya leo tumeleta mchele, tumeleta vitu vyenye thamani ya milioni 15. Mchele kilo 200, mafuta kilo 100, sukari kilo 50, sabuni, mafuta ya kupaka na vitu vingine vingi vya kuweza kuwapa appetite watoto kuona hatujawaacha. Napenda kutoa nasaha kwa wanawake wenzangu duniani nzima, wanawake tuthamini vizazi vyetu. Wanawake wengi wamekuwa wakitupa watoto wao, hatimaye kuja kujaza vituo vya watoto yatima kama hivi. Mwanamke unatakiwa ujikwamue wewe na majukumu yako mzima. Unapopanga mipango yako, ujue mipangilio yako. Usifanye vitu ambavyo unakuja kuvipanga, matokeo yake unapata maamuzi ya kutupa watoto kama hivi na kushindwa kuwapa watoto malezi ambayo yanastahili, wanaishia kukaa katika vituo vya watoto yatima.
Mwanamke ni mama, mwanamke ni mlezi, mwanamke ni shujaa. Kwa hiyo ni lazima tukumbushane kuwa pamoja na kwamba kuna changamoto nyingi au changamoto mbalimbali zinazotukabili sisi wanawake na kusababisha kuzorota kwa maendeleo katika nyanja mbalimbali ikiwemo masuala ya uchumi na masuala ya kijamii. Kwa hiyo ni lazima kujikwamua na tupambane na tuweze kutoka ili tuweze kufanya vizuri, na tukiwezeshwa kijamii kwa kweli kama tunavyowezeshwa na serikali inavyotuwezesha, tutaweza kufika tunapotaka kufika.